Pole kwa Mheshimiwa Rais baada ya kufikwa na msiba wa mzee wetu Mzee Ali Hassan Ali Mwinyi, babake mzazi Mheshimiwa Rais.
Napenda kuchukua fursa hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa msiba mzito wa kufiliwa na baba yake mzazi.
Mungu ampe subra kwa kipindi hiki kigumu Mheshimiwa wetu Rais.
Mama azidi kumwombea wake zake wote, Mama Mwinyi azidi kumwombea na watoto wake. Mheshimiwa Rais Mwinyi, nakupa pole sana mwanangu tena.
Huyu mzee kamlea kijana, kijana kapokea malezi, kijana ana heshima, kijana ana subra, kijana anatuelekeza, kijana anatupa mtiririko wa maendeleo.
Wananchi wengi tumeweza kutoa vilio vyetu, tumeweza kunyanyuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia tumeweza kuona njia ambayo ni rafiki kwetu na tumeweza kuona njia ambayo itatupendeza zaidi.
Asalamu alaikum mtazamaji, karibu katika kipindi maalum, kipindi bora, kipindi cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Seif na kukaribisha uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tunakwenda kusikiliza salamu za pole zilizowasilishwa kupitia kitengo cha Sema na Rais kufuatia kifo cha baba wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na hapa tuwasikilize baadhi ya wananchi wakitoa pole na salamu kupitia kipindi hiki cha Sema na Rais Mwinyi.
Lakini msiba huu si wa Mheshimiwa Rais peke yake, msiba huu ni wetu sote, kwa sababu Mheshimiwa marehemu Ali Hassan Mwinyi ni rais ambaye aliyotuelekeza namna gani ya mbali ya kutuongoza, kutuelekeza, kutufunza, kutufahamisha, kujitafutia maendeleo, na ni rais ambaye aliyetoa kauli ya ruksa. Mie ikiwa mmoja wa mfaidika wa ruksa ile, mimi nimejaribu, nimejitahidi, nimefanya kazi, nimesafiri, nimefanya biashara, nimekwenda na kurudi India, Bangkok, nimekwenda yani Thailand, Dubai, nimefanya biashara, nimesomesha watoto wangu, wameachieve degree levels, nimepata kujenga, nimefanya kihoteli changu na duka langu la biashara. Kwa hivyo nimetunza familia yangu kwa kupitia maelekezo na mwongozo wa Mheshimiwa Mwinyi. Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi ameondokewa na mzee wake, lakini huyu mzee si wa Mheshimiwa Ali nani Hussein Mwinyi peke yake. Huyu ni mzee wetu sote, huu ni msiba wetu sote, tumeondokewa. Mzee katulea hapa tulipo, haya matunda tuliyopata, watoto wetu wanafaidika na matunda haya, lakini kazi ya Mungu haiwezi kuepukika wala kukwepeka. Hii ni kadari yake mwenyewe Subhana. Tunamwombea Mheshimiwa Rais awe na subra katika msiba huu, apate fadhila za msiba huu. Mwenyezi Mungu amjalie baraka za msiba huu, maanake msiba nao una baraka zake, na pamoja na familia yake yote tunamwombea. Na kuhusu Mheshimiwa Hussein Mwinyi, si kwamba yeye peke yake tu kwamba ni rais, huyu mzee kamlea kijana, kijana kapokea malezi, kijana ana heshima, kijana ana subra, kijana anatuelekeza, kijana anatupa mtiririko wa maendeleo. Inshallah Mwenyezi Mungu awape familia nzima subra katika msiba huu.
Kwa kweli swala limetumiza sana kama Wazanzibari, kwa sababu ni babu yetu na tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Hatuna budi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea dua huko aliko. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri na ampe safari ya heri, na pia vile vile tunamuomba rais wetu wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mwenyezi Mungu ampe subra na amjalie heri na azidi kumwombea dua, na sie pia tuko nyuma kwa ajili ya tunamwombea dua mzee wetu.
Kutokana na kifo cha mzee Ali Hassan Mwinyi, Kinanisikitisha sana, na niko pamoja na wafiwa wote waliofiliwa, na ikiwa na mmoja ni mie kwa ufupi. Sasa kwa hivyo Mwenyezi Mungu amweke pahali pema peponi, hilo ndio langu mie. Halafu kutokana na mwanawe, hakuna kiongozi kwa ufupi wa mazungumzo toka kukaa miaka 70 mimi mpaka sasa hivi sijaona mtu aliyekuwa aijenga nchi yake kama yeye.
Napenda kuchukua fursa hii kumpa pole Mheshimiwa Rais kwa msiba mzito uliomfikia. Kwa hakika tumeondokewa na mtu muhimu ambaye tulimzoea naye amemzoea. Mungu ampe subra kwa kipindi hiki kigumu Mheshimiwa wetu Rais, na pia Mungu ampe wepesi ili aweze kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Pia napenda kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa mfumo ambao ameuanzisha wa Sema na Rais, kwani hakika mfumo huu umeweza kutusaidia kupitia mambo mbalimbali. Changamoto mbalimbali zinaweza kutatuliwa kupitia mfumo huu. Tunashukuru sana. Mungu ambariki kiongozi wetu, aendelee na majukumu yake kama kawaida na kuendelea kutekeleza majukumu yake na ahadi zake ambazo ametuahidi.
Kwa kweli msiba ni mkubwa, msiba ni mkubwa na ni msiba wa taifa. Kwa hiyo niseme ni msiba wa taifa zima la Tanzania, Zanzibar kiujumla. Kwa hiyo niseme tunitoe pole kwa ndugu, familia kutokana na msiba uliojitokeza wa marehemu Rais mstaafu wa Tanzania. Nitoe pole kwa familia nzima ya Mheshimiwa Rais, Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa, nitoe pole. Kwa hiyo ni msiba mkubwa, niseme tu yeye mbele na sisi nyuma.
Kutokea na tukio lililotokezea hivi karibuni kwa kufiliwa na mzee wetu, baba yetu kipenzi Ali Hassan Mwinyi, marehemu Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli limetupenda, limetumiza, lakini wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ni marejeo. Na ihusia nafsi yangu na namuhusia Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar, kwa kipindi hichi kigumu. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia ujasiri, wepesi na aendelee na majukumu yake kama kawaida, lakini asisahau kumwombea dua mzee wetu huko aliko.
Kwanza sina budi kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuanzisha SNR. Imetusaidia sana sisi tuko ni wananchi wa kawaida ambao kama sisi wasaidizi wa sheria sasa hivi tunaweza kuleta malalamiko yetu moja kwa moja katika mfumo wa SNR na tunaweza kushughulikiwa yale matatizo yetu ambayo zamani yalikuwa yanachukua muda mrefu au mengine yanakuwa hayashughulikiwi. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ampe faraja na Mwenyezi Mungu amjalie moyo azidi kutusikiliza wananchi wake katika matatizo mbalimbali ambayo yanatukuta. Lakini pili, na kwa masikitiko makubwa, jumuiya yetu ya wasaidizi wa sheria wanawake Zanzibar inatoa pole kwa kuondokewa na baba yake mzazi, lakini pia akiwa ni rais wa pili wa Tanzania katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi hiki cha majonzi na mahuzuni, napenda kumwambia rais kuwa hii ni safari yetu sote, kila mtu ataipitia, kwa hiyo aipokee kwa sababu ni safari yetu sote na Mwenyezi Mungu ameumba. Lakini kumuenzi na kumthamini baba katika maisha yake yote ambayo na makuzi na malezi ambayo amemlea ni kufanya yale mazuri ambayo alimuongoza na kufanya yale yote ambayo yeye alikuwa anayafanya katika kipindi chote cha uhai wake.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais wa Zanzibar nampa pole sana, pamoja na familia yake yote, pamoja na Wazanzibari wote kwa kuondokewa na mzazi wake, ama ni mzazi wetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni chaguo la Wazanzibari. Tulifarajika sana kwa kipindi ambacho ni rais wa Zanzibar, hatimaye mpaka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar, ameondokewa na mzazi wake, na nampa pole sana kwa hili, kwa sababu kila mwanadamu linamfika hili, na hakuonewa, kwa sababu wengi Wote tu, kama tulivyozaliwa, basi ndio hakika iko siku tutaondoka. Kwa Mheshimiwa Rais astahimili na msiba huu, na sisi tuko nyuma yake.
Nampa pole Mheshimiwa Rais kwa kuondokewa na mzazi wake ambaye na sisi ni mzee wetu na alikuwa rais wetu mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo nampa pole sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuondokewa na mzee wake kipenzi chake. Kwa hiyo mimi ninachomuomba tu Mwenyezi Mungu ampe ujasiri kiongozi wetu ili aweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo kuwatumikia wananchi kama anavyoendelea kuwatumikia sasa hivi, kwa sababu kaleta maendeleo mazuri, kajenga skuli za ghorofa. Sasa hivi ana mpango wa kuendelea ambao baada ya watoto wa skuli kuingia mchana, asubuhi na mchana, watakuwa wanaingia asubuhi tu. Kwa hiyo nazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe ujasiri, amzidishie hekima, maana hekima anazo, alhamdulillah, anaendelea vizuri kiongozi wetu. Na miradi mingi kwa ufupi katengeneza, kasimamia vizuri masoko hayo sasa hivi yapo yanaendelea vizuri, hatua za mwisho, mahospitali, hospitali za wilaya, za mikoa zishamaliza na sasa hivi zinafanya kazi. Kwa hiyo na barabara zinaendelea vizuri yani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kiongozi huyu yani. Kwa sababu uongozi si kama unautaka, Mwenyezi Mungu ndo anakujalia. Sababu wanaotaka ni wengi na hawajawa kiongozi, hawajawa viongozi wa nchi zao yani. Lakini Mwenyezi Mungu ndo kamtunuku yani, kampa hii fursa. Sababu kipindi cha miaka mitatu katika uongozi wake kaonyesha mafanikio, kaonyesha njia kama Zanzibar kweli tunaweza. Kwa hiyo kikubwa zaidi nazidi kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema na uzima. Na huyu mzee wetu aliondoka, Mzee Ali Hassan Mwinyi, nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Natoa mkono wa rambirambi wa mheshimiwa wetu marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu na kumbukumbu naye sana huyu mzee, kwamba wakati wa madaraka yake huko nyuma ilikuwa tuko katika hali nzuri sana ya kimaisha, tulikuwa tunaringa, tunakwenda kwa mapana na marefu, tunakula tunashiba. Lakini vile vile sina budi kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye naye nampa mkono wa pole kwa jinsi ya kifo cha baba yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais nani Hussein Mwinyi, kwa hiyo nampa mkono wa pole naye. Kwa hiyo napenda kwamba Mheshimiwa Rais afuate nyayo alizoziacha marehemu baba yake.
Kwa masikitiko makubwa kabisa nampa pole Mheshimiwa Rais wetu Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuondokewa na kipenzi chake, lakini pia ni kipenzi chetu wa Zanzibari na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tukiangalia katika historia za uongozi, Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni rais wa tatu kwa Zanzibar, lakini pia alikuwa ni rais wa pili kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa hili ni kipenzi chetu. Ametuteka Wazanzibari kwa muda mchache ambao ameutawala ndani ya Zanzibar, lakini ameiteka Tanzania kwa ujumla wake. Hii haiachi Zanzibar pia, kwa sababu ni Tanzania, kwa kipindi ambacho amekitawala ndani ya miaka 10, kipindi ambacho anapewa nchi nzito kabisa, lakini ameifanya globalization na imeonekana kwa usemi wake mzee wa ruhusa, kila kitu kilikuwa kinapatikana. Tulikotoka huko ilikuwa ikifika saa 12 tunairejea saa 1 kwenda kusikiliza redio moja tu ambayo ni TBC. Lakini sasa hivi baada ya kuja mzee wa ruhusa amevifungua vituo vingi vya redio na TV, ameondosha masuala yale ya uzamani, ameleta upya. Kwa hiyo ile kasi yake ya marehemu na sasa hivi kasi hii anaichukua mtoto wake. Kwa hiyo kwa masikitiko makubwa na mpa pole kabisa, natoa salamu zangu za rambirambi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuondokewa na babake mzazi, ni baba yetu pia.
Kwa kweli ni safari ya wote, na hapana shaka kwamba tuseme tu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kifo kile kimetusikitisha wengi, kwa sababu ni mzee wetu, ni kiongozi wetu, ni kaka yetu, ni baba yetu. Mimi mwenyewe binafsi wakati niko darasani kama miaka 80 hivi, nakumbuka kaja na mzee Nyerere marehemu katika shehia Mchanga Mdogo ndani ya tawi la CCM Vumba.
Wamekuja pale, nimewashuhudia kwa macho yangu. Kipindi hicho ndio mwaka wangu wa mwanzo 80, niko darasa la mwanzo, nimeanza kumuona mzee Mwinyi na nimeanza kumuona marehemu mzee Nyerere. Pale ndio kafungua macho, niko darasani na akili zangu timamu, kajua huu ni mzee Mwinyi, huu ni mzee Nyerere. Lakini kiuhalisia niseme kwamba kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa ya msiba mzee. Cha kushangaza au cha kusikitisha, tunaipa pole familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa jumla.
Na majonzi makubwa sana kuhusu kifo cha baba yetu, si cha peke yake Mheshimiwa Rais Mwinyi. Huu msiba mkubwa umeguswa watu wote kwa kifo chake baba. Baba alikuwa mpendwa na watu, baba alikuwa achukii mtu, baba alikuwa akicheka na watu. Ukiwa na shida unakwenda unaenda kujieleza, anaita mlinzi akasema mlete, ukienda na kusaidia kweli. Mimi mwenyewe peke yangu nafsi yangu mimi mwenyewe Paulina niliwahi kwenda kwake nilipofiwa na marehemu mume wangu. Alinisaidia baba yangu na kunambia pole wawote hapa wote, Mungu kampenda zaidi kama naye mheshimiwa alivyopendwa zaidi baba yetu, kwa sababu alikuwa mshauri wa watu wote, sio hapa Zanzibar, mpaka Tanzania zima. Sasa tunaomba baba Mheshimiwa Mwinyi, Mungu amjalie awe na subira yote, azidi kumwombea zaidi, na sisi tunamuombea zaidi. Dini zote mbalimbali zinamuombea, sio Waislamu, sio nani, hata Wakristo tunamuombea zaidi zaidi sana, kwa sababu tunaumia kuondoka mzee wetu. Mama azidi kumwombea wake zake wote, Mama Mwinyi azidi kumwombea na watoto wake. Mheshimiwa Rais Mwinyi, nakupa pole sana mwanangu tena kwa sababu alikuwa ananihudumia mie, nikienda tu kusema shida yangu ananisaidia. Sasa nimeondokewa na yeye mheshimiwa, sina mtu wa kunisaidia pale nikienda kutoa shida yangu. Mungu ampokee salama mja wake, ampunguzie madhambi yote aliyokuwa naye, amzidishie imani na upendo, tuzidi tuje tumuone nasie aliko huko.
Pole Mheshimiwa Rais katika kipindi hichi kigumu. Msiba si wa kwake peke yake, bali ni ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na namtaka Rais aendelee na majukumu yake ili aendelee kututumikia vizuri wananchi wake.
Kwa kweli sisi kama wananchi wa Chake Chake, mimi binafsi nimeguswa sana na kifo hichi. Kwa sababu huyu ni rais wetu mstaafu ambaye alishika nyadhifa katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar akiwa rais, lakini pia akapata fursa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli alifanyia mema mengi Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo mageuzi makubwa ya kisiasa pamoja na kiuchumi. Nichukue nafasi hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu huyu ni baba yake mzazi, kwa msiba huu ambao kwamba umemgusa yeye. Ajue tu kwamba si yeye peke yake, lakini ni Wazanzibari wote ambao kwamba wameguswa na msiba huu.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuanzisha mfumo wa Sema na Rais, au kwa ufupi tunaita SNR. Sema na Rais ni mfumo ambao unaondosha changamoto nyingi sana za wananchi katika sekta mbalimbali, sekta binafsi na sekta za serikali. Tukiangalia katika sekta binafsi, wananchi walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na changamoto zao, ilikuwa hamna njia ya utatuzi wa kutatua changamoto zao. Tukiangalia sekta binafsi, kama tukiangalia mfano, tuangalie kama wafanya biashara, tuchukulie kama wafanya biashara kubwa kubwa, walikuwa wakilalamika sana, walikuwa na different conflict kwenye biashara zao, lakini baada ya kuanzishwa mfumo wakawa wanaleta malalamiko makubwa, na Mheshimiwa Rais yale malalamiko aliyaona, na pia Mheshimiwa Rais baada ya kuona yale malalamiko alichukua juhudi zake zote kwa ajili ya kuyatatua. Tukiangalia pia kwa wajasiriamali, wajasiriamali ni watu ambao wanapitia changamoto nyingi sana.
Tukiangalia kama wakina mama wafanyabiashara walikuwa pengine unakuta mtu ni mama mfanyabiashara unakuta hana mtaji. Sasa kupitia mfumo wa Sema na Rais, wafanyabiashara wale wajasiriamali wanapeleka malalamiko yao kwa Mheshimiwa Rais, hatuna mitaji, tunahitaji mitaji kwa ajili ya kukuza biashara zetu. Na pia Mheshimiwa Rais alikisikiliza kile kilio. Baada ya kukisikiliza kile kilio Mheshimiwa Rais, tunaona wakina mama sasa hivi wananufaika vizuri, wanafanya biashara zao vizuri. Ina maana kwamba mfumo huu baada ya kuanzishwa ni kwamba umesaidia sana katika sekta mbalimbali, sekta binafsi, wakina mama wajasiriamali, hata katika sekta za serikali imesaidia sana. In short, yani ni mfumo ambao umeondosha changamoto nyingi sana kwenye jamii. Kwa hiyo ni tumpe pongezi sana Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha mfumo huu, na pia Mungu amjalie azidi kuanzisha mfumo zaidi ya huu ambao alikuwa kauanzisha. Tumpe pongezi sana, na pia natoa pole kwa Mheshimiwa Rais baada ya kufikwa na msiba wa mzee wetu Mzee Ali Hassan Ali Mwinyi, babake mzazi Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu, tulimpenda sana, alifanya mambo mengi sana katika nchi hii, katika serikali ya Tanzania bara na Zanzibar, amefanya mambo mengi. Nampa pole sana Mheshimiwa Rais na namtakia mazuri zaidi katika nchi yake. Namwombea sana Mungu amzidishie kwa kila analohitaji ndani ya moyo wake. Inshallah Allah atakuwa naye pamoja naye inshallah.
Kwa masikitiko makubwa nimepokea kifo cha aliyekuwa rais mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ambaye pia ni baba wa mpendwa wetu ama rais wetu kipenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Napenda kutoa salamu zangu za pole hususan kwa wanafamilia, vile vile kwa mpendwa wetu rais wetu ambaye ni mtetezi wa wanyonge Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allah ampe subra katika kipindi hiki kigumu kwake, na ili aweze kusimamia imara majukumu yake na aweze kulinda na kutetea maslahi ya wananchi kiujumla. Lakini pia napenda kumpongeza rais wetu mpendwa wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa hatua alizozichukua, tunaziona kwa uwazi kabisa. Hakika ameyatenda mengi, ameyafanya mengi ambayo hatukutarajia kuyaona kutoka kwake. Na vile vile napenda kuzungumzia kuhusiana na mfumo ambao ameuanzisha wa Sema na Rais Mwinyi. Hakika hapa rais wetu ameweza kutetea vilio vya wanyonge wengi ambao waliokuwa huko nyuma wakilia, lakini kwa sasa tunaweza kusema alhamdulillahi, kwa kweli ameweza kutetea vile vitu ambavyo vilivyokuwa vikitendeka huko nyuma. Kwa sasa hivi wananchi wengi tumeweza kutoa vilio vyetu, tumeweza kunyanyuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia tumeweza kuona njia ambayo ni rafiki kwetu na tumeweza kuona njia ambayo itatupendeza zaidi. Hakika kwa hili hongera sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumeona migogoro mingi, migogoro ya ardhi, migogoro ya nyumba, maji, umeme. Hakika migogoro mingi sana tumeweza kutatua kupitia wizara tofauti. Kwa hili tunakupa hongera, hongera sana. Lakini pia pole sana rais wetu kwa kuondokewa na baba kipenzi. Allah akupe nguvu, akupe subra, Allah akujalie, yani ulipotoka wewe sisi tuweze kufata nyayo zako.
Napenda kuchukua fursa hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa msiba mzito wa kufiliwa na baba yake mzazi. Mungu amsamehe madhambi yake, amtilie nuru katika kaburi lake, amuondolee ardhi kumbana mbavu zake, ampe mwisho mwema, ampe pepo wa Firdaus. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sambamba na haya, naomba kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua nyingi za maendeleo na kutimiza ahadi zake kupitia mfumo wa Sema na Rais. Tunampongeza sana kwani jitihada zake tumeziona mbalimbali katika kutatua changamoto nyingi kupitia mfumo huu.
Rahisisha maisha.
PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi hiki hakina la ziada tena. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais. Lakini pia tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais.
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika inaweza kuwa ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu, maji ya serikali huu mwezi wa tano kapu miaka 20.
Kumwangalia mgonjwa wake na pengine.